People.
Mnaweza mkawa wengi, lakini kila mmoja anatoa 2,000 mbili hizi mlizozoea kutoa, mnaweza mkafanya jambo kubwa?
The number can be giving 2,000. The one that you're used to give. Can you do something big?
Hamwezi.
You can't.
Na usipofanya jambo kubwa kwa Mungu kwa kiwango chako, Mungu hatafanya jambo kubwa kwako.
If you do a great thing to God, to your ability, God can't do a good thing.
Biblia inasema ukinishikia kinyume na mimi nitakushikia kinyume, ukiniheshimu na mimi nitakuheshimu.
The Bible says, if you hold me against, I'll hold against you too. If you honor me, I'll honor you.
Hivyo ndivyo Mungu alivyo.
That is how God is.
Hata sisi wachungaji, mchungaji anayekesha anasoma Biblia na kuomba hata lingana na yule mvivu ambaye hata Biblia hasomi, anangoja Jumapili anapangusa Biblia yake,
Even for us pastors, a pastor is awake to pray. Not the one compared to the one who's lazy, who will not even read their own Bibles. When Sunday to remove the dust,
anapofika hapa ndiye anaanza mstari gani, anafungua.
they reach here and say, what verse was that? They keep opening like that.
Hata lingana.
They won't be the same.
Ndio nilikuwa nawaambia watu jana, mtaendelea kusema Freemason sijui nani, watu wako serious.
I was telling people yesterday, you keep on saying Freemason, this and so. People are serious.
Wewe hauko serious, hufanyi kazi, halafu mwenzako amepata mapesa, unaishia tu kusema Freemason.
You are not serious. You are not working. When your fellow has gotten money, all you say, he's a Freemason.
Lakini wewe unalala saa 1 usiku, unaamka saa 3 asubuhi, ndio ukafungue duka.
For you,
Utalingana na yule ambaye analala saa 6?
the one who sleeps midnight.
Wangapi mmewahi kufika Morogoro?
How many have ever been to Morogoro?
Yule jamaa mwenye Uluguru Mountain Hotel analala saa 6, halafu anaamka saa 10.
The one who owns Uluguru Mountain Hotel. He sleeps at midnight. Wake up at 4.
That's why he's rich.
Ndio maana ni tajiri.
Alafu wewe unalala tu, hata kama unaomba
For you, you just sleep. Even if you're praying.
haufanani na mtu kama huyo.
You can't be compared to that person.
Mvivu.
You're lazy.
Hata Mungu hatumii wavivu.
Even God does not use lazy people.
Mungu hatumii wavivu.
God is not using lazy people.
Narudia tena, Mungu hatumii wavivu.
He's not using lazy people.
Wewe mvivu, elewa hauko kwenye system ya Mungu.
If you're lazy, not in the system of God, you can't be used by God.
Hauwezi kutumika na Mungu. Wewe ni mvivu.
You're lazy.
Soma Biblia.
Read your Bible.
Ezekieli maono tu aliyoyaona inahitaji akili ya kutafakari na kuangalia hicho anachokiona, halafu akiandike kwa kukumbuka.
Ezekiel, what he saw, it needs a meditative mind. What he was seeing, and to write by remembering it.
Sio mvivu yule.
He was not lazy.
Wewe ni mvivu.
You are lazy.
Ndio maana tu Mtemi Mirambo alizaliwa lini unasahau. Sisi unasahau kwa sababu mvivu.
Because you're lazy, forget when Mirambo was born.
Kwa hiyo hata mambo Mungu anasema na wewe usiku huwezi kukumbuka.
God thinks speak against you. You cannot remember.
Mvivu atakutumiaje?
You're lazy. How will he use you?
Sio kila maneno anayoleta Mungu anayaleta saa hiyo hiyo wakati unahudumu.
He's not bring anything when you're ministering there.
Mengine anakupa ukiwa nyumbani.
Some words he bring when you're back at home.
Anaweza akakuelezea mpaka nguo atakayovaa mtu.
He can explain even the clothes of a person.
Sasa mvivu umesahau.
You're lazy, you're forgotten.
Halafu ndo unaanza hivi, Bwana alisemaje pale?
You start saying, what did he say?
Hivi haya jamani, sasa tushushe uwepo, tushushe uwepo.
Let us call their presence.
Hata uwepo haushuki.
Their presence is not ascending.
Umesahau.
You have forgotten.
Mungu anatumia wavivu.
God is using the lazy people.
Sahau. Mungu hatumii wavivu.
Forget about it. God does not use lazy people.
Na neema yake anachagua wa kuwapa.
His grace, he chooses who to give.
Maana kuna wengine hata akiwapa hawataitumia.
Others, even they give you, they won't use it because they are lazy.
Wavivu wana tabia kama ya Esau, hawathamini mambo ya kimungu.
They're just like Esau. They don't value the things of God.
Sahau hata ukifunga siku 20.
Forget even if you fast for many days.
Tusimame.
Let us arise on our feet.